Viongozi barani Afrika wametakiwa kuchukua hatua thabiti kupambana na ufisadi ambao umetajwa kuwa kikwazo kikubwa kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Wakizungumza kwenye kongamano la uongozi lililofanyika jijini Nairobi na ambalo liliwaleta pamoja wataalamu na wadau wa maendeleo, viongozi hao wamesisitiza umuhimu wa uwekezaji katika utafiti na kuimarishwa kwa taasisi za haki ili kuimarisha uongozi barani Afrika. Viongozi hao waliangazia changamoto zinazokumba bara Afrika katika sekta ya uongozi na uwajibikaji ili kutafuta suluhu ya kuweka mikakati na kupambana na ufisadi.
And they are highly, highly, highly qualified.
Without an electorate that earns a living, if people are poor and uneducated, they're not able to think straight, and they vote on the wrong basis, assuming they vote at all. And the institutions, like electoral umpires, have to be genuinely independent, and there must be transparency. So these are the challenges that democracy is having in Africa. What are the issues that people are campaigning and contesting for power over? So democracy has not delivered development in Africa. For democracy to deliver the development in Africa, we must have competent governance. There's a very big difference between the rituals of democracy, like elections every 4 or 5 years, and the capacity to govern in a manner that transforms.
Perhaps if we give the judiciary the autonomy to do things on their own, if judges can make decisions with autonomy, with independence, with impartiality, without bias, then we'll have a stronger judiciary. So deliver the judiciary from the hands of the executive, deliver the judiciary from state capture, and we'll be good.